Injili yaendelea, ewe kiwete mbona wabaki nyuma? Ewe kiwete mbona wabaki nyuma?
Bwana Yesu asifiwe. Tuna mgeni hapa, atajieleza mwenyewe. Amena. Ni mtoto wa nyumbani. Amena. Lakini anaishi sehemu nyingine. Amena. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyinyi wote katika jina la Yesu Kristo. Na mimi nakuwa na furaha nyingi sana tena kuwa hapa mbele zenu. Kwa kweli kwa muda mrefu nafikiria ni mwisho wangu ilikuwa last week, last year tungali bebe. Lakini najua tu kote ni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina, kwa wale wanifahamu, naitwa jina ni Kainga, lakini ndugu yangu alifupishaga hapa akaniambia niwe naitwa K. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikaliachia hivyo hivyo K, na ninazidi kulipambania ili na watu wawe wanajiita hivyo. Kwa kweli kuna watu wengi na wao wanakuwa wanaita watoto wao K, kutokana na kile kitu chenye mtu anaendelea nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi upambanie jina lako ili hata mtoto wako akizaa aite mtoto wako jina lako juu ya vile venye ulikuwa unafanya. Amen, haleluya. Ndio kitu tunapaswa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na acha kusema nitoe shukrani zangu kwanza kwa jinsi mlitupokea hapa kwenye mkutano. Kwa kweli tunashukuru sana. Nikizani mimi ndio wa kwanza kukuja tena hapa. Acha sasa nitoe shukrani kwa kanisa zote tulipofika hapa. Kwa kweli mlijitahidi, japokuwa hata president kumuona mwenyewe alikuwa anaorganize, lakini Mungu ambariki kwa kazi aliyoifanya. Na endelee hivyo hivyo. Najua na watoto wetu wako wanaona jinsi tuko tunafanya hizo kazi, na kesho na wao watakuwa mashujaa kupitia sisi. Ila tu chenye tunasema tu, wakati unapojitoa kufanya kitu, usijitoe kufanya kitu kwa ajili ya watu. Jitoe kwa ajili ya Mungu wako. Na ule Mungu atakuonekania fasi kwenye wewe hauwezi hata kujua. Nikizani mnajua habari za Ezekieli wakati alipoambiwa anataka kufariki, lakini alimulilia Mungu kupitia zile kazi zenye alikuwa anatumika. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akasikia kilio chake. Sasa kwa wakati mwingine unaweza kufikiria uko unapoteza muda kwa wenyewe uko unafanya ama kujitolea ndani ya huduma za Mungu, lakini ujue mkono wa Mungu utakuwa juu yako. Hata kama wewe hauwezi kulipiwa wewe, lakini na kizazi chako kinaweza kukalipiwa. Najua wengi tunawajua walilipiwa katika kupitia wazazi wao wenye kazi wenye walikuwa wanafanya. Na ndio maana usikate tamaa, inabidi ubakie unafanya kazi, hapana kuangalia mtu. Angalia Mungu wako tu wenyewe uko unafanya na utaviona. Bwana Yesu asifiwe. Acha nisikawii, tuende kwenye somo letu la leo. Najua kuna wenye wanaandika hapa. Huwa mara nyingi sisi tunakuwa na vile vitu vya kukataa kuandika, lakini inabidi tujifunze kwa tunakuja na makae kanisani juu tujue tunaishi na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Juu hao watoto wako na shimere wako wanaangalia. Nilikuwa naona juzi, nilikuwa naangalia mavideo yangu ya zamani. Huwa mara nyingi mimi naiwekaga hii mavideo yote. Nikaona video ya Ahadi. Nafikiria ni Ahadi, huyo alikuwa anapiga ngoma. Vita. Alikuwa angali mdogo hapa, niko na video yake mdogo sana. Unaona? Lakini unaona hivi ameshakuwa mkubwa. So kuna tabia zingine zenye sie tutakuwa tuko tunaenda nazo. Kama hatutaki kubadilisha, zitaangukia na hiki kizazi. Alafu unakutana kule kwenye tuko tunajenga kule, hakuna venye tuko tunajenga. Tuko tunaenda tunajenga vitu vyenye havitatuletea matunda sie. Tuna sisi mjue kama na sisi hizi nguvu tuko nazo leo, haiko ndio zenye tutakuwa nazo kesho. Hiki ndio kizazi chetu na ndio chenye kitatusaidia kesho. So kuna vitu vimwa tuanze kufanya Kwa sababu ya yeye. Kae na buke naweza kuwa ni vya mzito, lakini kuja navyo ili huyu mtoto aone kama kumbe mama anakuwa serious. Hapo kwenye anaendaga iko serious. Ndio anakumbuka kama iko sawa sana kule kwa masomo. Masomo anaendaga na makae vitu gani, anaona pia kule kwenye niko naenda pako kitu chenye nitapata. Na akikuona na wewe mzazi uko unafanya venye viko serious hapa, na yeye atakuwa serious. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nyingine usisikii haya kutembea na Biblia na kae au kikuya unaanza andika unajiwazia tu uko unapoteza muda, lakini ujue na mtoto yuko na shibiri. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia huwa mara nyingi mimi nawauliza watoto wangu, mimi naona hapa saa kwenda masomo mnalamukia size mshajiandaa huko mnaenda, lakini saa kwenda kanisa tunaingia saa 3, lakini naona mnaenda lante, mnaenda yani saa yenyewe amupendi. Ni kwa nini? Unaweza ukasoma hiyo masomo lakini kesho sioni faida yake kutokana na nini? Haumtii Mungu mbele. Bwana Yesu asifiwe. So ni lazima tujue jinsi ya kumtia Mungu mbele. Kile kitu chenye tunachokuwa tunakisomea ili kesho kiweze kupata njia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumaliza masomo yako lakini kama Mungu hayuko pamoja na wewe, unaweza kutafuta kazi. Wengi hapo wako na CV, hakuna kazi wanaipata. Lakini kama Mungu wako yuko pale, uko na Mungu wako, kazi tu unaenda kutia hivi na wanakuita. Bwana Yesu asifiwe. So ni lazima tujue kujitoa mu vitu vimoya ili watoto wetu waone kama tuko serious. Afu na kesho na hiyo kizazi kinaendelea kiko kinaenda kinajua kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza siri ya kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya kumpenda Mungu kama kwako mwenyewe anaandika, ni kishasema siri, yaani inamaanisha kwamba ni secret. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kama vile nitoe mfano, naweza nikakupatia hii simu yangu, na ile simu kama naikupatia, kama siyakupatia password, yawezekana hakuna kitu chenyewe unaweza kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lakini nikikupatia password, unaweza kukiingia ku menu zote na ukafanya kila kitu chochote chenye unataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na sie leo tutajifunza siri za kumpenda Mungu. Siri ya kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kwenye kitabu chetu cha Mathayo 22 mstari wa 36 mpaka 38. Kama
Tunasoma Mathayo 22 mstari wa 37 hadi 38. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
36 to 38.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunasikia kwamba kuna watu walikuwa wanamuuliza Yesu, hivi ni kitu gani chenye tunaweza tukafanya ili tuone ufalme wa mbingu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa Yesu aliwaambia kwamba kama jinsi nimesema kwamba mtu anaweza kukupatia simu, kama ya kupatia password ungali utasumbuka na ile simu. Na hapa Yesu akawaambia kwamba kitu chenye mnaweza kujitoa yeko ni kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijitoa kumpenda Mungu, yani kwa nguvu zako zote na kwa roho zako zote, yani utauona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumpenda Mungu sio kusema tu ni kukuya kanisani.
Yawezekana na kukuya kanisani ni kumpenda Mungu, lakini kuna tabia zenye zinapasha kujijenga ndani ya mtu ili uonekane kama weye unampenda Mungu.
Amen.
Juu ukiangalia hata kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 6 mstari wa 5, na pale panasema kwamba tumpende kwa nguvu zetu zote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunapasha kujitoa kumpenda Mungu kwa hali yote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni lazima tujitoe, kama ni kwa roho, kama ni kwa nguvu, kama ni kwa akili zetu zote, ili tuonekane kama tunampenda Mungu. Na Mungu huwa mara nyingi sana anatafuta roho yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa anatafuta roho. Juu ukiwa safi kwenye roho yako ndio kwenye na yeye anakuja kuikaa. Na kumbuka mtumishi alituambia kwamba pale kwenye mkutano mtu anakuwa na nani tatu. Alisema roho na nafsi na mwili. Ya Mungu akikuja kuikala kwenye roho yako, anamiliki roho yako. Means na roho yako ina control nafsi yako. Na ile nafsi ikisha control na roho wa Mungu, yani hakuna kitu cha mwili kitakuja kukusumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana sasa tunapaswa kumkaribisha Roho wa Mungu ndani yetu. Na kama sisi tutakuwa hatuko wenye kufanya dhambi, tutakuwa hatuko wenye kutenda mambo mabaya, Mungu atakaribia ndani yetu. Na akishakaribia ndani yetu atamiliki ile nafsi, na ile nafsi atamiliki mwili. Bwana Yesu asifiwe. Juu usipomilikiwa na nafsi, mwili itakuwa inakubeba jinsi inavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunapaswa kumpenda Mungu na roho na kwa roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kingine kitu naweza nikakwambia, kutusomea kitabu cha Yohana 15 mstari wa 15.
Yohana 15.
Mstari wa 15.
Tunasoma Yohana 15 na mstari wa 15, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Siwaiti tena watumwa kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini nyinyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba hatuiti tena watumwa, anatuita tena warafiki. Bwana Yesu asifiwe. So wakati tunapojitoa kwa kumpenda Mungu tunapaswa tunakutana kwa tuko warafiki yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu ukifika kiwango cha kusema kwamba unakuwa rafiki wa Mungu, hapo kuna vitu vingi vyenye atakutrust kukutumia wewe. Na ndio maana tunapaswa tupiganishe kusema tuwe warafiki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Juu ukiangalia ukiwa uko na rafiki yako mwenyewe mnasikilizana naye bien, hata mtu akiye kusogelea, akiye kuongelea vitu vya mbaya wala ufanye vitu vibaya, ule mtu anakuwa na anakuhenga, anakuwa na yani anakuprotect juu ya nini? Mko marafiki. Sasa usipokuwa rafiki yake anakugezeaga vitu wala asijali hata vitu vyako. Na ndio maana tunapaswa kuwa sasa na sisi tujikaze tuwe warafiki wa Mungu, tutembee kama jinsi anavyopenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa tena kwenye kitabu anasema kwamba kwenye Mathayo mstari wa 6, Mathayo 6 mstari wa 31, 33. Napenda na hapo unisomee hapo. 31, 33 mpaka 33.
Tunasoma Mathayo 6:31 hadi 33. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Msisumbuke Basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa munahitaji hayo yote. Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mutazidishiwa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu vingine vyenyewe vinatufanyaga tusiwe rafiki wa Mungu, ni ile vitu tunakuwa tunasumbukia vitu ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni vitu vinatutoaga kumstari, na hapo ukiangalia Biblia inasema kwamba tutafute kwanza ufalme wa mbingu, afu na yengine yote yatatufuata nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lakini ukiangalia sisi tunatafuta kwanza vya dunia, na ndio kwenye tunapotezea urafiki na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So ndio maana kitu cha kwanza chenye tunapaswa kufanya, inabidi tutafute kwanza ufalme wa mbingu, afu na yengine yote yatatufuata nyuma. Na taenda kukupatia vipengele juu kusema kama wewe unampenda Mungu au kusema wewe uko rafiki na Mungu, kuna mambo yenye utakuwa unamsikia ule mtu venye unakuwa unaongea naye. Juu hawezi niambia kama mkwe rafiki na mtu afu nakwambia kitu wewe au kisikiaji afu mkakuwa rafiki naye. No. Ni lazima wewe uwe unamsikia mtu na ndio unakuwa na ile contact ya kuwa rafiki. Na Mungu kusema sisi tuwe tumpende yeye, ni lazima tumsikilize kwa yale yote anayotuambia. Tukishamtii na ndio tunaonyesha kama tunampenda. Bwana Yesu asifiwe. Na takupatia njia nne za kuonyesha kwamba kwenye Mungu anaweza kukuambia kitu, na kama kusikia wewe unakuwa hauko rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya kwanza yenye Mungu anatumia kwa kutuambia kitu, anatumia Mungu anaongea kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilisema kwamba huwa tuwe tunakuja na makai juu tuandike. Juu neno wakati inapotoka, ameona watu wanaacha kanisa juu ya alisikia neno kanisa anaacha. Asema alikuwa ananibelia. Ile ni neema. Wakati mtu yuko na ubiri afu unasikia wanakuongelea, mshukuru Mungu na uanze kuangalia kwa hicho kitu chenyewe walikuwa wanakuongelea, anza kuangalia kitu unaweza kubadilisha. Yaani hapo Mungu anakuonekania, unapata neema ya mtu kukuongea, ya Mungu kuongea na wewe. Sasa wewe unaacha kanisa juu ya kusema seme walikuwa wananiongelea, lakini ujue kama hiyo ni neema. So Mungu anaweza kupitia kwa hiyo njia, anaweza kupitia kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili, Mungu anasema kupitia Roho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukawa unasumbuliwa na kitu, unaweza kaikaa hata fasi moja tu, lakini Mungu akasema na wewe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitii ile sauti, hapo unakuwa unaonyesha wewe uko na upendo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, Mungu anapitia watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kukuya kukwambia kitu kupitia watumishi. Ndio ile kama tu nilisema kwamba wakati mtu anakuwa yuko hapa anaanza kuhubiri, ukajua kama anakuhubiria wewe, lakini na kanisa mtu unaacha na kazi za Mungu zingine tunaziacha kutokana na kusikia wako nasema, kumbe ile ni sinyali ya Mungu iko na kuonya au iko na kuambia kitu kupitia watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Cha nne, Mungu anaongea kupitia changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine unaweza kupata matatizo, Wewe unajua wengi mara nyingi tunakuwa tunazingishia walozi, tunazingishia vitu gani? Kwa nini kupitia ile changamoto usimulilie Mungu? Ni kitu gani unataka kuniambia? Ni nini unataka mie nifanye kupitia ile changamoto? Lakini kama unajua Mungu anaweza kaongelea, na najua wengi wetu mara nyingi tuko mwa katika hiyo hali, lakini hatutaki kumuuliza Mungu tufanye nini kupitia hiyo changamoto. Lakini tunaikalia kusema kwamba wameturoga, wamefanya hivi, wamefanya nini na nini. Lakini ukimuuliza Mungu kupitia hii changamoto, ni kitu gani unataka mimi nikufanyizie? Juu Mungu anaongea na kupitia changamoto. Unakumbuka kwenye kitabu cha Ayubu, wakati Ayubu alikuwa anaambiwa je kwenda kutangaza Injili, Ayubu alikataa, mwisho akakimbia. Lakini alipokimbia Yona, alipokimbia kule changamoto zilikuwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kisi wakamtupa maji, na mule maji walimtupa samaki kamdaka kule. Zile zote ni changamoto, lakini aliamua kuitika, na ndio samaki kaenda kumtupa kule kwenye maji, na ndio akaenda kufanya ile kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So unaweza kupitia changamoto, kumbe ni sauti ya Mungu iko nataka iongee na wewe. Kuna kitu kinatakika wewe uongee, ukifanye kazi ya Mungu. So tusipitie changamoto tuanze kujilaumu. Ndio tukumbuke kwamba Biblia inatuambia kila kitu kinawezekana. So itika hiyo changamoto, lakini umuulize Mungu ni kitu gani nataka nikufanyizie. Anataka kukuonea kwa hiyo changamoto. Sasa usibakie unalaumu, ubakie na lawama mpaka hata ukate hata tamaa ya kutoka kuingia kanisani juu ya ile changamoto. Kumbe ni Mungu pako kitu anataka ukifanya. Na kama ukiamua kufanya hivyo utaona matokeo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Acha twende katika kingine kipengele. Naoneshaje kumpenda Mungu? Naoneshaje kumpenda Mungu? Tatusomea kitabu cha Yohana, Yohana wa kwanza 2 mstari wake wa 5. Na tumeona kwamba kutii, kama Mungu anakuambia kitu kikitii, ndio unakuwa rafiki wa Mungu, au ndio wewe unaonyesha kama wewe unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tunasoma Yohana wa kwanza 2 na mstari wa 5, tunasoma katika jina la Yesu.
2. Asante sana.
Lakini yeye alishikaye neno lake katika huyo upendo wa Mungu amekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza chenye kitatuonyesha kama sisi tunampenda Mungu ni kujijengea neema ya kutii. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Ibrahimu wakati Mungu alipomwambia atoke, hakungoja kudiscuss, hakungoja kufanya nini, aliamua akatoka. Bwana Yesu asifiwe. Na akafuata maagizo yenye Mungu amemwambia. Bwana Yesu asifiwe. So kujijengea neema ya kutii ni kitu kinaonyesha kama wewe unampenda Mungu. Ni kitu chenye kinaonyesha kama wewe unakuwa rafiki yake. Tukiangalia hapa mpaka Biblia inasema Ibrahimu balifanyika mpaka wanakuwa marafiki na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Juu mpaka kufika unakuwa rafiki na mtu, hawezi enda kufanya kitu bila hawayakwambia wewe. Inabidi akusinyalie. Ukiangalia pale kwenye alitafuta enda kule kwenye kuharibisha Yesu ndio maana kondoo la kule, alimwambia kwanza Ibrahimu. Na ndio Ibrahimu akamwambia bwana, kule pako ndugu yangu, inabidi tuangalie jinsi ya kumtoa kule. Bali ongea naye. Unajua nini? Alikuwa anamtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So tukiwa tunatii maneno ya Mungu, tukiwa tunatii venye Mungu anasema, papo kitu chenye kinataka kufanyika huko Mungu atakusinyalia. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili, unamtii Mungu Katika upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kumtii Mungu katika upendo, kama jinsi waimbaji walituimbia hapa, nafikiria kila mtu alisikia ile message. Sisi kama Wakristo hatuwezi kuwa hapa hatuna upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kitu napasha nikwambie, unajua upendo ni kitu cha muhimu sana Mkristo.
Amen.
Upendo ni kitu kimoja, yani chenye sijui naweza nikakwambia hata Mungu mwenyewe ni upendo.
Amen.
Juu ndio maana hii vitu vya kuwekea watu makonflikt, unaweka watu mroho, Mungu hawezi pia ikala. No. Na ndio maana tunapaswa kujifunza kitu kimoja, kuwasamehe watu waliotukosea. Kwa nini? Hatuwasamehe juu ya wawe wazuri au nini? Tunawasamehe kwa ajili ya sisi tuwe na upendo na Mungu, tuwe marafiki na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu hawezi kuwa kuikala nafasi kwenye pako konflia mtu, pako kitu gani? Hiyo ni bongo. Unajua pako wengine hivi anaweza kukosa kuona hata TV yake kutokana amemtia mtu roho.
Shida.
Afu unategemea Mungu ataweza kuikala kweli? Mungu anatia kuikala nafasi kwenye pako safi. Na ndio maana tunapaswa kumtii Mungu katika upendo. Tuwe watu wenye tuko example.
Amen.
Tusipokuwa watu wenye upendo, hakuna upendo wenye tunamuonyesha kama tunampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha tatu, naonyeshaje kama nampenda Mungu? Kupenda Mungu, kupenda nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kupenda nyumba ya Mungu nayo ni kitu cha muhimu sana. Unaona? Unajua watu wengine anaweza kafika hapa anaona hata keyboard inaharibika. Lakini kusema sema ajitoe, kusema kwenda kuitengenezesha, wala ajitoe aisafishe, wala angalie ni tatizo gani. Unaona? Hawezi kujitoa. Unaona? Lakini tunapasha kama sisi tunampenda Mungu, tunapasha tujali vinye viko hapa, vinye vinatumika tu kwenye kazi, kwenye nyumba yake. Tunapasha tujali nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, tusipojali nyumba ya Mungu, ukiangalia kwenye kitabu cha Hagai utaona nafasi Hagai, kama utasoma mstari wa 1, Hagai ya 1 mstari wa 3 mpaka 8, utaona watu wenyewe waliacha kuhudumia kazi ya Mungu wakaenda mu vitu vyao, na pesa zote wenyewe walikuwa wanapata, wanasema kwamba Biblia inasema kwamba walikuwa wanazitia mfuko wa kutoboka. Unaona? Je, nini hawajali kazi ya Mungu? Yawezekana unaanza hata hizi kazi za Mungu, unaacha hata kuhudumia hapa kila kitu, lakini unaenda kufocus na kazi zao. Lakini zile franga zenye unakuwa unapata zinakuwa hazina value. Yaani hapo wanaandika hata kuna watu walikuwa wanakunywa maji lakini kiwa akiishi. Kwa nini? Hawataki kukumbuka kazi ya Mungu. So kama unampenda Mungu, ni lazima ukumbuke nyumba ya Mungu. Ukifika nyumba ukiona kaelele kadogo, jitoe, kafanye, afu utauona mkono wa Mungu. Ndio kumpenda Mungu kuna faida tena zenye utapata hiyo. Bwana Yesu asifiwe. So unakuja hapa unaangalia, unaona kaelele kidogo, usingoje kamati ifanye. Unaona? Ukiwa na ile possibility ya kufanya kile kitu, tengeneza. Ni kitu chenye wewe unajijengea na Mungu wako. Na ukiangalia ukishuka kwa hiyo kitabu cha Hagai, utaona wakati watu walianza kuhudumia sasa kazi nyumba ya Mungu, walifanikiwa sana. No. Lakini ukiona tu vitu vinaharibika pale, watajijua, watafanya nini? Ujua unajipotezea sana. Juu maisha yako mbele ni marefu. Na hivi wenye tuko tunafanya hapa ndio wenye vitatukava huko mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inabidi upende nyumba ya Mungu. Cha nne, unaonyeshaje kama unampenda Mungu? Kwa kutoa, kwa utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kutoa kila Siku nasemaga ni kitu chenye kinaonesha ni kitu kikubwa sana, lakini mara nyingi sisi huwa tunakikamata kama sio kitu cha kawaida, lakini kutoa ni kitu chenye kinafanya tunakuwa na ile upendo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kutoa, tusomee Zaburi 110 mstari wa 3.
Tunasoma Zaburi,
Tuko namba 4. Tusomee Yohana 3 mstari wa 16.
Tunasoma Yohana 3:16. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie apate kupona, bali awe na uzima wa milele. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii swala ya kutoa huwa mimi mara nyingi sana nakuwa naiongelea sana tu, kutoa kwetu kunatushindaga sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapaswa tujue jinsi ya kujua jinsi ya kutoa. Kwa maana acha nikupatie njia tatu zenye zinaweza zikatusaidia jinsi ya kujua kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya kwanza ni kujitoa. Juu ukitoa mtu kama hujajitoa, afu yule mtu kesho anakufanyia kitu kibaya, utaanza kukumbusha vile vitu vyote vyenye ulikuwa unamfanyia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa kwanza unapaswa kwanza ujitoe. Unajitoa ni kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya Mungu. Juu kila kitu chenye wewe utakuwa unafanya, kama ni kutoa, utakuwa unatoa kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hata hapo kusema ukianza kuimba, ukianza kuimba kama unajitoa kwa ajili ya Mungu, najua hauna mwaka ambao unaendelea. Juu utakia kurepetition hapo mwasi ndio anakuchokoza hivi kidogo na kesho na viacha. Lakini kama ulijitoa kwa ajili ya Mungu, hata wafanye hayo, wewe unaendelea tu na mazoezi na Sunday na kuya unaichapa kazi. Sasa ndio maana sasa tunapaswa kujitoa. Tujitoe kwanza. Kitu cha kwanza ni kujitoa kwanza. Ukikia kutoa sadaka au ukitoa kitu kisaidia mtu, ukue kwanza wewe ulijitoa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo utauona upendo na Mungu na wewe. Ndio utakuwa unaonyesha kama wewe unampenda Mungu. Then cha pili, utoe na moyo. Mpaka wengine kutoa, anatoa lakini hayatoa na moyo. Cha tatu, toa muda wako. Unajua leo mpaka watu walishindwa kutoa muda wao juu ya hii hali. Anaona tu kama mvua ilinyesha, siwezi enda kumtolea Mungu muda. Lakini uangalie kwa hiyo 24 hours Mungu alishatupatia nani saa 24, lakini unakataa kujitoa muda wako wa saa 2 au masaa 3 kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Sasa inabidi tujue jinsi ya kujitoa kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Cha nne, ya mambo matatu ya. Acha tuende kwa ya nne. Mpe Mungu mali zako. Ya ingatungali kutoa. Mpe Mungu mali zako. Unapaswa ujitoe na kwa kazi zako zote. Yaani kazi zako wakati yani uko na kazi zako unajitoa na kwa Mungu. Mungu yeye ndiye aziprotege. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo vitu vyote tukisema tunafanya, hata mtu kesho atakia kufanyia lawama kwa kazi yako wewe, kwa ajili kisi ushamwachia Mungu, hakuna kitu chenye kitakuja kuvurugia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kwa namba 5. Mpende Mungu kwa kumpenda watumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumpenda Mungu, kingine chenye tunaonea ni kupenda watumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kitu kingine chenye utajihadhari mwa hii dunia Mungu, kuwachukia watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uende gisi utavyoenda, lakini usikubali hata na conflict na mtumishi wa Mungu. Usimchukie mtumishi wa Mungu. Ukiwa tu mtu mwenyewe unamchukia mtumishi wa Mungu, wewe upendo na Mungu unakuwa hauko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunapaswa kujifunza jinsi ya kuwarespect watumishi wetu. Ni kitu kimwenyewe unataka kiona tu kama sio cha kawaida, lakini ni kitu chenyewe kinatusababisha hata mafanikio yetu tunayakosa kwa ajili ya watumishi. Lakini tukiwatia watumishi wetu mbele, tunaweza kuona mafanikio yenyewe haukuwa utegemei. Bwana Yesu asifiwe. So tujue jinsi ya kuwa respect watumishi wetu, hasa wakuhani ni kitu cha muhimu sana. Yaani uchezee watu wote, lakini watumishi wa Mungu tia respect. Tusome kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 20 mstari wa 20. 20 mstari wa 20.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati 20 na mstari wa 12, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ila mti uitwayo si mti ya kuliwa, iangamize na kuitema, ukajenga na kujenga maburuji juu ya mji wanyama.
Sorry? No, ni Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati ya pili 20. Hapa maisha mstari wa 12.
Mambo ya Nyakati wa Pili 20 na mstari wa 12, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ye, 12. Ndiyo.
Wakaamuka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Jehoshafati akasimama akasema, "Nisikieni enyi Yuda, ninyi wenyeji wa Yerusalemu, mwamini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Mwaminini na nabii wake, ndiyo
Fanikiwa.
mtakavyofanikiwa." Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema kwamba muamini wa nabii ndipo mtakapofanikiwa. So tunapokuwa tunawa respect watumishi wetu, na ndio tunapata baraka. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kiongozi ni mwenye miaka kidogo, lakini ukimdharau ujue unakosa baraka. Lakini ukimheshimu sawasawa na kile kiongozi na ile uongozi wake, ujue kama baraka zitakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uangalie kupitia watumishi wetu ni vingapi tunavyopoteza. Wengi wetu tunawadharau watumishi wetu. Sasa unapokuwa unamdharau mtumishi wako, hata kama unaweza kuwa na pesa kumzidia, Lakini ujue kwamba baraka kusema ziongezeke ni kumtii, kumheshimu mtumishi wake. Lakini kama umheshimu, hakuna mafanikio unaweza kupata. So lazima tuwaheshimu watumishi wetu. Hicho ni kitu cha tano. Namba 6, mpende Mungu kwa neno. Tatusomea Zaburi 119 mstari wa 161.
Tunasoma Zaburi 119. Zaburi 119 mstari
Sasa asante.
Tunasoma Zaburi 119 mstari wa 161, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakuu wameniudhi bure, ila moyo wangu unayongojea maneno yako. Amen.
Soma na 162.
Naifurahia ahadi yako kama apataye mateka mengi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuonesha kama unampenda Mungu ni lazima upende neno lake, upende maneno yake, uwe mtu wa kusoma Biblia. Unaona, ukiacha na kusoma Biblia kuna vitu vyenyewe vinakuja ndani yako, unakuwa mtu mwenye hasira, unakuwa mtu hauna furaha, unakuwa yaani pako vitu vyenyewe vinakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba 7, kitu gani kitatuonyesha kama unampenda Mungu? Kwa kupenda nafsi. Unajua kwa watu wengine wanakuwa wanafika fasi, wanakataa kuongea maneno ya Mungu juu ya wengine waogope. Anaogopa hata kusema, yaani wakishaanza hata kusema vitu vingine vinataja na yeye anakuepesha analeta ingine maneno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapokuwa watu tusimsikilie haya Mungu kuongea maneno yake juu ya kuleta nafsi. Ni kitu kikubwa sana. Na hiki ni kitu chenyewe kiko na baraka. Yaani kama mnajua kama Mungu vitu vyenyewe analipaga. Fasi mwenyewe analipia sana ni pale kwenye analeta nafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusomee Yohana 4 mstari wa 36. Soma kwanza Petro wa pili 3 mstari wa 9. Kuokoa nafsi au kuleta nafsi ndani ya Yesu ni ingine ndani inaonyesha kwamba kama wewe unampenda Mungu, yaani unatafuta upendo na Mungu.
Petro wa pili 3
Mstari wa 9.
mstari wa 9 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Bwana hakuwahi kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikie toba. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Mungu angalia anapenda kutimiza ndani yake. Jua nini? Watu wengi hawayamjua. So sisi penye tushamjua hapa ni lazima tulete watu kwa Yesu. Tunapokuwa huko nje, tusisikie haya kusema maneno yake. Ni lazima tuanze kuongea maneno yake ili wale watu waanze kumfuata hapa. Tusianze kusikia haya, tutabakia si wenyewe hapa. Ni lazima tutafute watu. Na kitu chenye Mungu analipia yeye kwa ajili ya kufanya kazi yake ya kuleta watu. Okoa watu na ule mtu akuje hapa na ikae hapa. Na akikaa hapo utaona matunda yenye utapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusisikie haya kuongea maneno yake kwa sababu na sisi tukishasikia haya na yeye kwa nafasi atakuwa anatusikia haya. Soma kitabu cha Yohana 4:36.
Yohana 4:36. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naye avunaye hupokea Avunaye, wapate kufurahi pamoja. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee tena Yohana 15:16.
15:16 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Si ninyi mliochagua mimi, bali mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukimleta yule mtu anaikala hapo, anataka tuambia tuombe lolote tunataka atatupatia. Sasa sasa inaonekana hata unaweza kuomba kitu chochote, ukumbuke kama unaleta mtu hapo hautapata na wewe. Inabidi kwanza ulete mtu, ndio ile hiyo verse yetu isome. Ulete kwanza mtu na aikale hapa, hakikisha aikala hapa. Yaani umfundishe abakie hapo. Kitu gani chenye kitawafanya wale watu wakiwa waikale hapa? Tabia zetu. Inabidi tuwe na mwenendo mzuri, tuwe na tabia mzuri. Afu akikuya hapo, afu mtaona vitu vyote vile tutakuwa tunaomba na Mungu anatupatia. Bwana Yesu asifiwe. Angalia wewe mtu mwake okoka mbinguni kunakuwa shangwe na vigelegele. Sasa kama unaleta mtu, tunaona kama malaika wako kule wanasirika. Ndio maana inatupasha sasa tuangalie jinsi ya kuleta watu ndani ya kanisa. Juu tuwafurahishe wale malaika. Na tukiwafurahisha wale malaika, tunakuwa tunaomba kitu chochote atatupa. Bwana Yesu asifiwe. Twende kujaza. Twende kwenye faida za kumpenda Mungu. Na kumpenda Mungu kisha jitoa kufanya hizi kazi zote, lazima pakuwe faida. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na faida. Hakuna kitu cha Mungu chenye utafanya kisiwe na faida. Lazima kiwe na faida. Unapojitoa kweli kwa kumtii Mungu kwenye maneno yake, kwa kupenda, kwa kuonesha upendo wake, kwa kufanya yale yote yenye nimeongelea hapo, ujue kama kuna faida na wewe tena zitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Number 1, utakuwa Mungu atakuokoa na vitu vya hatari. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma Zaburi 91 mstari wa 14. Mungu lazima akuokoe na vitu vya hatari. Pako fasi kwenye wao utajifikiria kama unaweza kutoka, lakini Mungu anakutoa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, acha niende haraka juu, shada shabewa muda mrefu. Namba 2, atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtu mwenye ulikuwa mwenye kumpenda Mungu, atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, atakuwa anakujibu. Ukimuomba anakujibu kila kitu yenye unaokuwa unataka. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4. Namba 4 ni atakutunza. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma hapo, yaani hiyo yote utasoma kwenye Zaburi 91 kuanzia 14 mpaka 16. Unaweza kutusomea mara moja?
Tunasoma Zaburi 91 14 hadi 16, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kuwa amelijua jina langu, ataniita nami nitamuitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. 16. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonesha wokovu wangu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakupatia maisha marefu. Mungu atakulinda mahali pote kwenye utakuwa. Kama wewe ukikuwa mwenye kumtii Mungu, atakulinda kila kitu, yaani atakuwa iko mkono wake utakuwa uko juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana inapaswa kuwa tuwe watu wenye kutii neno la Mungu, tuwe watu wenye kupenda watu wa Mungu, tuwe watu wenye kumsikia Mungu. Tukifanya hivyo tutaona mkono wa Mungu. Kama umesikia neno hilo sema amen.